Jana nilikuwa naangalia caption moja huko katika mitandao ya kijamii, dada yangu Wanu anasema anaumia sana kuona mama anatukanwa mtandaoni, inamuumiza sana. Nimwambie dada Wanu, kwanza asiumie, anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu. Kila anayemtukana mama, madhali anamtukana kwa dhulma, basi mawili, anamuongezea thawabu au anamfutia dhambi. Allah atampa mwisho mwema mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na inshallah biidhinillah 25 tuko pamoja naye. Lizame lizibuke, tuko pamoja naye. Nchi kaiweza, tumetulia, maisha yanakwenda vizuri. Mapungufu ya kibinadamu hakuna duniani linalokosekana. Bwana, Burundi kuna miezi mitatu sasa hakuna mafuta. Gari zimepaki zaidi ya robo tatu za gari za Burundi zimepaki. Zaidi ya robo tatu gari za Burundi zimepaki, hawana mafuta. Unasema Tanzania kuna maisha magumu. Sijui tunafikiria nini bado. Hebu fikiria miezi mitatu mafuta hamna. Watu wamepaki gari miezi mitatu. Yaani ukiona mtu anaendesha gari Burundi saizi mafuta ananunua Kongo.
Subhanallah.
Hali ni ngumu. Tanzania nchi tamu jamani. Tulinde hii amani yetu.
Kabisa.
Tusiwe kama vipofu. Siku ukianza kuona tu unatupa fimbo iliyokusaidia miaka yote kutembelea. Mi hapa nataka tu niwe mkweli, na naweza kuwaumiza watu lakini bora niwe tu mkweli. In general, Chama cha Mapinduzi as a CCM imefanya vizuri. Yaani tangu Nyerere mpaka hapo alipofika, believe or not, wamefanya vizuri. Tuna barabara za kutosha, tuna hospitali za kutosha, tuna huduma za kawaida nyingi zinazomstahiki binadamu wa kutosha, mengine yanahitaji ziada. Na kubwa zaidi, tuna wasaa hata wa kufanya ibada. Nilikuwa jana wakati nasafiri, nisafiri na dada mmoja anatoka Belgium. Nilisafiri naye mpaka airport ya Nairobi, Nairobi mpaka Tanzania. Ananiambia katika maisha yake ukitoa muda wa kulala hana muda mwingine isipokuwa ni kazi.
No.
Sasa maisha gani? Yaani hata muda wa kuabudu huna. Tanzania tunao muda. Unafanya kazi saa 11 unatoka unakwenda kuabudu Mungu. Riziki yako inapatikana. Lakini nilikuwa najaribu kupiga hesabu ya jumla. Nyumba anayolipa ya serikali kwa mwezi ni dola 840. Dola 840. Dola 840, dola 840. Ni karibu milioni 2.4 ya Tanzania kwa mwezi. Tanzania nani analipa hiyo? Na hiyo ni nyumba ya serikali. Anaambia nyumba za serikali Belgium kuna wakati unalipia nyumba mpaka dola 2500 kwa mwezi. Nani angeweza kulipa hiyo pesa? Namuuliza calculation ya mshahara wake, mapato yake kama milioni 9 kwa mwezi. Ukipiga hesabu ya maji na makorokoro mengine abaki na milioni 2 ya Tanzania au 3. Nataka nikuambie maisha magumu kila mahali yako. Maisha magumu hayatengenezwi na mtu. Taxes zimeongezwa kwa wenzetu mpaka kupitiliza. Sema ushuru umeongezwa mpaka imepitiliza, na janga la corona uchumi umeshuka, imefikia mahala wa serikali imeongeza taxes sana. Taxes zimeongezwa mpaka zinakera wanasema katika nchi za wenzetu. Hii maana yake nini? Maana yake nchi za wenzetu zinaishi katika mazingira magumu zaidi pengine kuliko sisi. Sasa tusidanganyane, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunalinda amani, tunajenga amani yetu, lakini sitaki kutafuna maneno. Kuizungumza CCM as a CCM pale ilipotoka hapa ilipotufikisha, wamejitahidi, wamefanya vizuri. Mapungufu ya kibinadamu yapo. Mke uliyeishi naye miaka 40 katika ndoa, kakuzalia watoto 5, ukimuona hafai kwa sababu umepata mke mpya kavaa wigi, we una akili? Ndio ukweli. Miaka 40 uko kwenye ndoa, kakuzalia watoto 5, mmejenga mabanda mawili ya kupangisha, kisha umempata msomi ana yes na no, kavaa wigi. Siku hiyo anasema yule kwanza maziwa kaa kanda mbili, mwanamke yule simtaki, nataka huyu aliyekuja kavaa wigi. Wewe akili yako haichunguzi, haikai sawa sawa. Kuwalaumu watu kwa ugumu wa maisha tukisahau yale tunayopata sio jambo sawa sawa. Leo tuna vitu vingi tunafaidika navyo, vitu vingi tunathaminika navyo. Mimi juzi nimekwenda moja kati ya hizo nchi sihitaji, na dola, na kwenda kununua dola.
Na kwenda kununua na dola na kwenda kununua pesa za ile nchi ili nipate pesa za matumizi. Dola hawana na pesa za nchi bureau de change hawana. Aya, niambie wewe, nchi unaenda kwenye nchi unanunua unaomba, yani una dola unataka kununua pesa ya nchi ile, ile pesa pia ya nchi yao bureau de change hawana. Yani nimekutana na vituko katika hii safari. Nataka tu niseme Watanzania wenzangu, mimi kama kiongozi wa dini, wako watu wengi wanaweza kumsema Mama Samia kwa maneno mengi, kwa kashfa, kwa dharau, kwa jeuri, kwa vijembe, lakini chama kama chama, viongozi kama viongozi, maraisi kama maraisi, kwa nafasi zote tangu Mwalimu Nyerere, kila mmoja ndani ya CCM ameplay part yake na ametufikisha mahali pazuri. Huko mifano hai tunaweza tukaiona. Leo hii ukitazama sana nchi yetu, wenzetu nchi nyingine wanaandamana, wanapigana vijembe, wanafukuza viongozi. Sisi kwetu chama kilichopo madarakani kinaifanya maneno ya wapinzani kama ushauri wa mafanikio na maendeleo ya nchi. Yaani wapinzani wakisema mahali fulani soko hakuna, serikali inajenga. Ili baada ya miezi 6 wakose cha kusema. Maana yake hawa wanatufaa, mtu anayetufaa si yule anayefanya. Mahali fulani hakuna kivuko, wao wamekiweka. Mahali fulani hakuna kitu fulani, wao wamefanya. Kuna sababu ya kuwatoa. Maana unaweza kumwambia huyu anayesema aje akae, akawa yeye kwanza anaanza kulinufaisha tumbo, hata nyie hamjafika mbali. Nadhani wanaweza kutusaidia kutuvusha kwa vizazi vijavyo. Nchi za wenzetu, nimetembea katika hizi nchi, nimeona vitu vingi. Yaani viongozi walioomba uhuru na kuchukua uhuru katika nchi zao walifikia mahala wamekwenda wakaamua kuuza thamani ya nchi yao kwa mabepari wachache ili wapate faida ya kuchukua rasilimali za nchi na kukimbia nazo. Hizo nchi zimekuwa hazina amani tena mpaka leo. Wazungu na watu wa nje wanakwenda kuchukua mali zao na wenyewe wanaishi maisha maskini, wanaamua kwenda kuwa wakimbizi katika nchi zingine. Sisi Tanzania hatujafikia hilo. Sisi Tanzania leo kutafuta ugali wako ni kawaida. Sisi Tanzania leo tunaweza kujitafutia riziki yako. Lazima tumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, na neema hii haikujitengeneza yenyewe. Hata kama Allah Mwenyezi Mungu ndio mlinzi na mtoa amani, lakini maamuzi ya kuitunza amani mnayo. Ukiamua kumtukana mkeo mpumbavu mbele ya watoto, akikurudishia amani umevunja mwenyewe. Sasa amani Mungu anatoa, lakini sisi pia tuna wajibu wetu, sisi pia tuna jukumu letu. Niseme tu katika jambo hili kwa dhati ya moyo kabisa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia chama anachokitumia 2025, mimi binafsi nitamuunga mkono, hata sitafuni maneno, yani sitafuni. Na sina sababu ya kutokumuunga mkono, sina kwa sababu najua wanatekeleza. Baada ya muda atakuwa niliwahi kwenda kufanya mkutano Geita, daraja lile linatiwa lami sasa hivi. Daraja la Busisi linatiwa lami, daraja la kisasa bora katika madaraja ya Tanzania. Jamani, Watanzania tufanyiwe nini katika haya? Tunatafuta nini tena? Kwa nini tujiingize kwenye migogoro na majanga wakati tunaweza kuwa kitu kimoja? Cha msingi sio fulani atawale. Cha msingi tunachotaka anayekaa juu atusaidie kuitengeneza nchi yetu, atusaidie kuitengeneza nchi yetu na vizazi vyetu. Leo tunapata elimu bure, walilala hamdu. Hata kama tunasema kiwango cha elimu kimeshuka, lakini ni bure. Kuna mahali viwango vya elimu vimeshuka na wanalipia. Viko hivyo. Sisi tuna sitaki niseme nchi za watu, maana yake nitajulikana nasema nchi gani.